Assalamu alaikum warahmatullah taala wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidu majidun. Ama ba'd. Habari za jioni ndugu zanguni, ni matumaini yangu nyote mko wazima wa afya biidhnillah, na kwa yeyote mgonjwa Allah amfanyie wepesi, amwondolee matatizo kwa kumtawakal Allah na kwa kumtegemea Allah, kwa sababu uponyaji wote unatoka kwake Allah, na waitushfaa minallahi taala, uponyaji hutoka kwake Allah, na anayetuongoza katika matatizo yote ni Allah, anayetuvusha kwenye matatizo ni Allah. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe, atuondolee matatizo, atupe uvumilivu biidhnillah. Hii ni Unafiki pati ya 12. This is Hypocrisy Part 12. Unafiki sehemu ya 12 biidhnillah itaelezea sababu, visababishi vya unafiki katika dunia hii. Tukishavijua visababishi, it is easy, ni rahisi kujiepusha na kila aina ya unafiki, ikiwemo ni unafiki katika imani, manake nifaq al-itiqad, na unafiki katika matendo ambao ni nifaq al-amar, unafiki katika matendo biidhnillah. Sababu ya kwanza huwa tunaita false or weak belief, manake imani dhaifu. Chanzo cha kwanza cha mtu kuwa na unafiki, aidha wa matendo au wa imani. Hapa sana sana tunazungumzia unafiki ambao utaonekana kwa watu wanaotuzunguka, ambao ni unafiki katika matendo, nifaq al-amar. Imani dhaifu, ndio maana Allah anatuambia kwenye Sura Bakara, tukirudia aya iliyopita, Allah anatuambia kuna watu wanasema wamemwamini Allah na siku ya mwisho, lakini hawajaamini. Manake wa minan nas amana billah wa bil yawmil akhir wa ma hum bimuminin, kwamba wanasema wamemwamini Allah na siku ya mwisho, lakini hawajaamini hivyo. Manake hao wana imani dhaifu, na imani dhaifu hiyo ni rahisi kudanganya, ni rahisi kufanya kuahidi ahadi ambazo hazitekelezwi. Pia ni rahisi kufanya matendo yote yanayoendana na wanafiki, kwa sababu imani haipo. Huo ni udhaifu wa imani. Ko ili kukuza, tutakuja kuangalia njia za kujizuia na unafiki biidhnillah. Sababu ya pili tunasema ni kupenda maslahi ya dunia kuliko maslahi ya akhera. Manako dunia ukiishika sana, easy to be mnafiki. Ukipenda dunia sana, ni rahisi kuwa mnafiki, that is. Kwa nini? Kwa sababu mtu yeyote anayependa dunia ni rahisi kudanganya, ni rahisi kuahidi, ni rahisi kutafuta heshima kwa ambaye si muumini wa kweli. Maanake atafanya jitihada zozote ili kupata maslahi ya dunia na kuisahau akhera. Ndio maana utajikuta mtu ni muumini wa kweli, anajiita yeye ni muumini, ni Muslim, lakini anashinda kwa washirikina, kutafuta shida, kutafuta hizo nyota iwe safi. Manake anapenda masa, amevaa vazi la dini, lakini anaipenda sana dunia. Kwa atafanya vitu ambavyo ataweza kuendana na dunia na kuisahau akhera. Ize kubi mnafiki, ni rahisi kuwa mnafiki.
Na sababu hapa hiyo inaelezewa kwenye Suratu An-Nisa aya 139, inaelezea watu wanaopenda maslahi ya dunia. Lakini hapa hapa fakta nyingine ya tatu, sababu nyingine ya tatu ni kuogopa kupoteza maslahi ya dunia. Kuna kupenda maslahi ya dunia na kuwa na hofu ya kuogopa kupoteza amana, kupoteza maslahi ya dunia. Hii inatokeaje? Ndo ile mtu kwa mfano yupo kwenye ndoa, anaanza kushawishiwa, ili umtunze mume wako vizuri, fanye hivi na hivi na hivi. Ndo ile anatafuta marafiki ambao anaenda kutafuta msaada kwa ambao si waumini wa kweli, anaenda kwa waganga, lengo kulinda ndoa yake kwa njia ambayo sio ya haki. Hiyo itakupelekea kuwa katika watu wanafiki. Kwa inatakiwa binadamu wote tuwe na imani kwamba maslahi tunayapata pia maslahi yanaondoka kwa idhini ya Allah. Mwenyezi Mungu anampa amtakaye na anamuondoshea amtakaye. Ukiona riziki umeipata, Allah ametia baraka. Usifanye chochote ili kuikumbatia, Allah pekee ndiye atalinda iendelee kuwa kwako biidhnillah. Hii ndio inawakuta asilimia kubwa wafanya biashara au watu kwenye kampuni wamepewa cheo fulani, mtu anafanya jitihada zote ili kuendelea kuwa kwenye kile cheo, aidha kwenda kutafuta ushirikina kadha wa kadha lengo nini? Anaogopa kupoteza maslahi ya dunia. Lakini ya nne, sababu ya nne ni kwamba kuwafanya wasio waumini kuwa marafiki zetu. Hiyo ni hatari. Mfano, ndio naambiwa kwenye Suratu An-Nisa, ala Mwenyezi Mungu anatuambia kuna ambao wanawafanya watu ambao ni makafiri kuwa marafiki. Kumbuka, ndege wanaofanana huluka sehemu moja. Kwa utakapo utafuta urafiki kwa mkafiri ambaye anapenda uongo kadha wa kadha, njia shortcut hivi na hivi, ahadi hivi na hivi, utajikuta na unaambukizwa na hizo sifa. Kwa maana yake nini? Chunga sana marafiki utakaowachagua katika dunia hii. Ukiona rafiki eleweki, it is better kuwa mbali naye. Kuwa mbali naye ni njia pekee na kumwomba Allah ya kujiepusha na unafiki. Lakini sababu ya mwisho na kubwa ni kukosekana kwa ikhlas na taqwa. Ikhlasi ni kufanya mambo kwa kuzingatia nia, Allah pekee ndio anatuona, na kufanya kitu kwa ajili ya Allah, hiyo ndio ikhlas. Lakini takwa ni kujiepusha na maovu yoyote na kumwogopa Allah. Kwa kwenye takwa itatuwezesha kuwa wacha Mungu. Lakini ndio maana naambiwa attaqullah, taqullah, mche Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kujiepusha na aliyokataza na kufata maamrisho yake, maanake tutakuwa nje ya unafiki biidhnillah. Lakini unapokuwa na ikhlasi ya ndani, maanake utakuwa unafanya kitu kwa nia, itaimarisha nia ya kufanya matendo. Utafanya kitu bila ria, bila uongo, kadha wa kadha wa kadha. Barakallahu fik, alhamdulillah. Good evening. This is the end of Hypocrisy Part 12. Amin.